Kikosi kizuri, wana Simba wameangalia mpira mzuri, wamefurahi na kikosi, yani hawana lawama hata moja, unaona, na wameufurahia na wamepongeza uongozi mzima wa Simba. Kwa hiyo
Alikuwa makubwa sana, hamjawahi kumuona akicheza, lakini mmempokea kwa ukubwa. Nini siri ya mapokezi yale na ulichokiona uwanjani umefurahishwa nacho?
Yule mchezaji kwa kweli, kwa sababu amefika jana, wana Simba wengi hawajamuona hata kwenye mazoezi, ndio kwanza wamemuona leo, lakini jinsi kwa sababu wamefika jana na jana siku moja tu ndio mchezaji tu utamuona hata akipiwa mpira wa mgongoni, kama ni mchezaji utamuona hata namna gani anapogeuka.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kikosi chetu kitakuwa na mabadiliko makubwa kama mlivyoona.
Ndio. Mmoja ya gumzo ambao lipo pia mtandaoni kwa sasa hivi ni kuhusiana na kujaza uwanja. Wenzenu juzi walishinda kujaza uwanja kwa kisingizio wanasema gharama zao zilikuwa kubwa, nyinyi kwenu zilikuwa ndogo ndio maana mmejaza. Kuna ukweli katika hili?
Kwani hawana mdhamini? Kwa sababu kama una mdhamini alafu una mdhamini lazima uwezi kusema kama una gharama kubwa. Gharama zote ziko sawa kwa sababu kila timu ina wadhamini wake, unaona. Kwa hiyo mdhamini anakava yale mapungufu ya gharama, ndio kazi ya mdhamini. Sasa utasemaje kama kujaza labda kikosi, sijui mimi kikosi chao, lakini watu wa Simba leo wametuheshimisha na wameheshimisha Simba yao kwa ukubwa wao, wamekuja kwa wingi na wengine wamerudi, na waliokuwa na tiketi wamerudi. Ilikuwa ni hatari sana hii katika miaka 14 rekodi ya leo imevunja rekodi kwa mauzo na kwa kila kitu.
Ndio.
Hata burudani zilikuwa nzuri sana
Kabisa. Wiki ijayo mnacheza na watani zenu sasa Yanga, ambao msimu uliopita mjapata ushindi kwenye mechi zote ambazo mmekutana nazo.
Wewe una uhakika?
Ndio.
Basi subiri nani hiyo tarehe 14, 13.
Unazungumzaje mchezo utakuwaje, lakini uhakika kuondoka na ushindi upo?
Siwezi kuzungumza kwa sababu mchezo uko mbali. Tutakutana siku hiyo uwanjani.
Kihistoria lakini labda
Tutakutana uwanjani. Dakika 90 ndio zitaamua, tumemaliza.
Wewe kama wewe sasa shabiki wa Simba na mwanachama.
Simeshakwambia tutakutana uwanjani. Tukutane uwanjani tuonyeshane nani mtemi.
Uwanjani tutakutana, mbona majibu kama vile hayana uhakika kwa 100% kama mmeenda kushinda?
Kwa nini sio na hakika? Mimi najiamini wewe. Najiamini kwa kila kitu.
Mnampiga mtani.
Utajua mwenyewe. Hata aje tu na wewe njoo mwenyewe uone mwenyewe.
Wiki ijayo mnaenda kucheza na mtani wenu Yanga. Juzi ametoka kupoteza kwenye goli mbili. Msimu uliopita mjawafunga hata goli moja mjaweza kuwafunga wao. Una lipi la kuambia?
Na lipi la kuambia? Kwanza naanza na viongozi wetu. Wajipange nje ya uwanja, wachezaji ndani ya uwanja. Mpira wa Simba na Yanga hauna ufundi. Hii ndio kipimo chetu. Yanga mechi iliyopita ndio kipimo chao. Mpira wa Simba na Yanga hauna ufundi hata siku moja. Yaani sako nyingi.
Mmoja mchezaji ambaye alikuwa gumzo leo ni yule mzungu, wakati anatambulishwa mlimshangilia sana. Ushangiliaji wenu kwenu na kile ambacho mmekiona uwanjani kiko sawa au mmekionaje?
Hatuwezi kumhukumu mzungu kwa timu mechi moja dakika 15 yani. Amegusagusa tu yani. Ila namuombea Mungu aimarike vizuri, waendelee kumpa mipira, aonyeshe kilicho chake akioto watu tukione.
Asante.
Asante sana.